Kuelekea Kariakoo Derby, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa this weekend katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mechi ama ni mchezo ambao hauna mahusiano ya moja kwa moja na kiwango cha mchezaji au timu kwenye mechi zilizopita au msimu husika, japo linaweza kuongeza asilimia chache za athari chanya mchezaji au timu huhukumiwa kutokana na mchezo husika, na hii ndio ambao huongeza hamasa, na kwa upande mwingine hofu miongoni mwa wachezaji na hata walimu pia huwa inatawala. Nakumbuka nyakati hizi hutokea kundi la wachezaji lisilotaka kuwa sehemu ya timu kwenye mechi hii, huku kundi jingine likiona ndio nafasi inayohitaji mchezaji wa kaliba yake. Ni mechi ambayo huwa inaamua mustakabali wa mchezaji au mwalimu pindi mambo yanapokwenda mrama. So inahitaji mchezaji aliyetimamu kiakili kuweza kuishinda hofu, yani ile negative result au bad day at the office katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Amri Kiemba anasema anakumbuka nyakati fulani ilishamtokea baada ya mechi ya Kariakoo Derby, ilitakiwa atolewe kwa mkopo, ila ilishindikana kwa kuwa aligoma kwenda na akabaki kwenye club. Sababu ilikuwa anaamini anasema hakutoa mpira nje makusudi, bali mahesabu yalizidi. Na hata baada ya tukio lile anasema hakuwa anaogopa mechi hizo kwa sababu ndio mechi alizokuwa anazipenda. Na baada ya tukio la kutakiwa kwenda kwa mkopo, anasema alipobaki mechi iliyofuata Kariakoo Derby alicheza na kufanikiwa kufunga, ila wakati tukio la yeye kukosa goli lilitaka kumpeleka kwa mkopo wachezaji wasio imara kiakili. Yani anasema huwa linaongezea hofu na kuhisi ili wawe salama ni kuepuka kushiriki michezo hii, kitu ambacho kiliwatafuna na kuwanyima nafasi ya kujipambanua kwenye mechi kubwa kama hii. Amri anasema mechi hazipiti bure, lazima kutaibuka fulani msaliti, fulani mamluki. Kiufupi, hizi mechi zimewapandisha walimu na wachezaji na pia kuwashusha na wakati mwingine kuwaondoa kabisa kwenye tasnia. So ni mechi zinazoshikilia mustakabali wa maisha ya walimu na wachezaji. Okay, hebu tuangalie vikosi na ubora wa wachezaji kisha tutoke na vikosi bora vya timu zote mbili, kisha mbinu rafiki kulingana na uimara wa timu ili tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kulijadili ili jambo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Lakini the best way ni kwamba Simba wanaonekana kuwa na kikosi kizuri sana katika mazingira ambayo wao wanaonekana kuweza kuyapambania. Matokeo ya ushindi katika michezo kadhaa ambao wamecheza kwenye ligi ya mabingwa inaendelea kuongeza uhitaji wao zaidi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wao wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Wanajangwani Young Africans. So wanataja kuwa na kikosi bora sana licha ya Young Africans kuwa bado kama ule muunganiko wa wao kupambana kucheza as a team unaonekana kuwa ni bado hujakaa kwenye kiwango kikubwa zaidi, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao inaonekana kutajwa kama silaha kubwa sana kwa mwalimu Nurdin kuelekea mchezo wake dhidi ya Simba this weekend katika uwanja wa Benjamin Mkapa jiji la Dar es Salaam. Yeah, moja kati ya michezo bora sana katika soka la Tanzania, mchezo dume, mchezo mundu, shosho ya kibabe, mchezo wa kukaza msuli, mchezo bafunika, bafunua, Simba na Yanga. Unaweza ukasema Yanga na Simba, lakini kwa sababu Simba ndio mwenyeji tunaanza kumtaja yeye kama sehemu ya kinogesho cha mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Unaweza ukasema hivyo, striking good, na ni miongoni mwa michezo ambayo inataja kuweza kubeba taswira ya maisha ya mchezaji, taswira ya maisha ya mwalimu, kumpandisha mchezaji na hata kumshusha mchezaji. Ipo kumbukumbu maridhawa ya baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuishi maisha yao ya stress free, yani bila kuwa na stress kutokana na kucheza vizuri katika michezo hii mikubwa zaidi katika soka la Tanzania. Bila shaka wewe ni miongoni mwa wadau ambao watakubaliana na mimi, miongoni mwa michezo mikubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, pengine na ukanda wa Maziwa Makuu, katika hiki ambacho kinataja kuwa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, wote hawa kutoka jiji la Dar es Salaam, na unataja kwa ni miongoni mwa michezo ambayo inatengeneza hofu kwa baadhi ya wachezaji, wengine wakishindwa kabisa kuweza kushiriki moja kwa moja, wakihofia kwamba kama ikitokea plani zikaenda mrama, Maana yake unaweza ukampoteza kwa anakuwa anaingia na hofu, lakini wengine ndio michezo yao hii mikubwa, ambao ni wachezaji wakubwa wenye kariba kubwa katika michezo mikubwa, na mara nyingi wanaitumia michezo hii kwa ajili ya mustakabali wa maisha na mustakabali wa maisha ya mwalimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba na hata Young Africans. Una maoni gani? Niandikie hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.